A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Haya, leo biidhnillahi ta'ala, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuelimishe tusiyoyajua na tujalie kuyafanyia kazi, na tujalie atupe ilmu yenye manufaa fi dunya wal akhirah. Qulu amin.
Amin.
Qulu amin.
Amin.
Ramadhani watu hatakikani wanune. Tunafanya hivi kwa maslahi yetu yani. Kitoka sauti nyingine huku na kwa mtihani kidogo. Hatakikani watu wanune Ramadhani. Qulu amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu atupe ilmu yenye manufaa. Biidhnillahi ta'ala, leo tutaangalia afdalul a'mali fi hadha ash-shahri al-karim. Afdalu al-a'mal fi hadha ash-shahri al-karim.
Amalika
Amali zilizo bora katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Ramadan.
Amali zilizo bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumefahamiana vizuri eh? Ramadhan ni shahr kama ilivyo Rajab, kama ilivyo Shaaban, kama ilivyo Shawwal, kama ilivyo Dhulqa'da, kama ilivyo Muharram. Shahr min shuhur asana, yani ni mwezi katika miezi ya mwaka, lakini ni miezi ya Kiislamu. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabi la. Inna iddata shuhuri, hisabi ya miezi, hisabi ya miezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12, ni miezi 12 fi kitabi la, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo ni Muharram tayari.
Miezi. La.
Muharram ndio shahrul awwal, Muharram yani mfungo 4 ndio mwezi wa kwanza, ikisha Safar mwezi wa pili, ikisha nini hapo inakuja nini hapo? Rabiul Awwal fungo 6, kisha inakuja Rabiul Thani fungo 7, ikisha inakuja Jumada al-Awwal au Jumada al-Ula, kisha Jumada Thania tayari, kisha inakuja Rajab, kisha inakuja Shaaban, Ramadhan, kisha inakuja Dhulqaada, ina la Shawwal, Dhulqaada, kisha inakuja Dhulhijja, Dhulhijja tayari, mwezi ule wa kwenda kufanyaje? Kuhiji, ambao ni mfungo tatu, ambao ni nini? Mfungo tatu. Sasa mwezi wa Ramadhani ndani yake Mwenyezi Mungu akaamua kufaradhisha nini? Ibada ya funga. Ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu akafaradhisha ibada ya funga. Tumefahamiana? Kwa hivyo hii miezi ilikuwepo, hiyo miezi ilikuwepo, hiyo miezi ilikuwepo kabla toka Mwenyezi Mungu alipoumba dunia, hii miezi ipo. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini imekuja kufaradhishwa funga tayari katika zama alizokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallam.
Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo ibada bora zinazopatikana katika huo mwezi wa Ramadhan, katika mwezi wa nini? Ramadhani. Ya kwanza ni nini? Ifunga. Ya kwanza ni nini? Funga wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi kuhusiana na funga: kullu amali ibn Adam, kila matendo ya mwana Adamu, kila tendo la bina Adamu, yani tendo lolote atakalolifanya mja tayari la wema lililo zuri, lahul hasanatu biashri amthaliha, tendo hilo atalipa jema moja mara 10 mfano wake. Ukifanya jema moja Mwenyezi Mungu atakulipa 10 mfano wake. Tumefahamiana vizuri eh? Ila 700 dhif, lakini linaweza likafikia malipo yake mpaka mara 700 tayari.
mpaka 700, sijasema 7000. Arkamu sijui we. Kwa hivyo jema moja linalipwa mara 10 mfano wake mpaka kufikia mara 700. Yakulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika hadithi al-Qudsi, hadith al-Qudsi, illa siyam, isipokuwa nini? Funga, isipokuwa funga. Fa innahu li, hakika hiyo funga ni ya kwangu mimi. Kwa hivyo matendo yote tayari unaambiwa unalipwa jira kiasi kadhaa kiasi kadhaa tayari, yani takriban mifano, yani Mwenyezi Mungu tunawekewa mifano katika kila jambo, lakini na kuna uwezekano mkubwa Mwenyezi Mungu akamwongezea anayemtaka zaidi anavyotaka yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini funga, Allah anasema illa siyama, hakika funga, isipokuwa funga, fa innahu li, hakika hiyo funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio nitakafanyaje, nitakayolipa. Hakutaja kiwango cha kulipa kwake. Tumefahamiana? Hakutaja kiwango cha kulipa kwake, kuonesha kwamba ujira wa funga ni mkubwa sana, malipo ya funga ni makubwa sana. Inaendelea hadithi, taraka shahwatahu, huyo mfungaji huyo ameacha matamanio yake. Tumefahamu, ameacha matamanio yake. Wa taamahu, akaacha chakula chake. Wa sharabahu, akaacha kinywaji chake. Min ajli, hakuacha yote hayo isipokuwa akaacha kwa ajili yangu mimi, kaacha kwa ajili yangu mimi. Ikiwa mtu ataacha kwa ajili ya mama au kwa ajili ya nani au sijui kwa ajili ya kitu gani au kwa ajili yuko katika jamii ya Waislamu, akiasipofunga ataonekana yeye kwamba ni mtu sijui ataonekana huyo sie. Hapa ni yule ambaye kuwa atafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ameacha yote hayo kwa ajili yangu. Liswaimi farhatani, mwenye kufunga ana farha ngapi? Mbili. Ana furaha mbili. Farhatun inda fitri, furaha ule wakati anapofungua. Wa farhatun inda liqai rabbihi, na furaha siku atakapokutana na nani? Na Mola wake. Wala khalufu fami saim, na ile harufu inayotoka katika kinywa cha mtu aliyefunga, atyabu inda Allahi, inapendeza, ni mzuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu, min rihil miski, kuliko harufu ya nini? Ya miski. Kwa hivyo hapa inaonyesha ubora wa funga, ubora wa kufunga funga ya Ramadhani, tena kwa kuifunga inavyotakikana wenyewe. Tumefahamiana vizuri eh? Hadithi ameakhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ametoa Bukhari na Muslim. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, man swama Ramadhana, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan, imanan, akiamini kwamba hafanyi hivyo isipokuwa kwa amri ya nani?
Allah.
Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amemwamrisha, akaamini kwamba Allah ndiyo ameniamrisha, nafanya hivi kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo amenitaka kufanya hivi, akawa na imani thabiti lillahi ta'ala kwamba Mungu ndo kaniamrisha nifanye hivi, imanan wahtisaban, lakini pia akawa anafunga huku anataraji malipo kwa Allah. Maanake sio anafunga sijui Mungu atanilipa hanilipi, sijui funga yangu Mwenyezi Mungu ataikubali haikubali. Unakuwa na iman na unahtasib ujira kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweka dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu atanilipa, Mwenyezi Mungu ataipokea funga yangu. Lakini hii haikuzuii wewe kumwomba Mwenyezi Mungu na kumlilia aikubali funga yako, lakini wakati huo huo unaweka dhana njema, dhana mzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataipokea funga yako na atakulipa. Kwa hivyo atakayekuwa na mambo mawili hayo, akafunga akiwa na imani kwamba Allah ndo amemwamrisha na Allah ndo amemtaka afanye hivyo, wahtisaban, na kitaraji malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, madhambi yake yote yaliyotangulia atafanyaje? Yatafutwa. Madhambi yake yaliyotangulia yatafutwa. Hadithi vile vile akhrajahu Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo la shakka anna hadha thawaba aljazila la yakunu liman imtana an at-ta'ami wash-sharabi faqat. Haya malipo na hizi thawabu tukufu kabisa hazipatikani kwa mtu ambaye kuwa amejizuia na kula na kunywa tu. Mtu ambaye kuwa amejizuia na nini? Kula na kunywa basi, hazipatikani kwa mtu wa aina huyo, wa aina hiyo. Zinapatikana kwa mtu wa aina gani? Wa innama kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, zinapatikana kwa yule mtu ambaye kuwa kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yada qawla zuri, man lam yada qawla zuri, amekuwa anafunga ikisha haachi maneno ya uongo, haachi kudanganya na kusema uongo. Kafunga lakini haachi kusema uongo. Wal amala bihi, man lam yada qawla zuri tare wal amali bihi, yule amekuwa hakuacha maneno ya uongo na kuyafanyia kazi yale maneno ya uongo. Falaisa lillahi hajatun, Mwenyezi Mungu hana shida, hana haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, mtu huyu aache chakula chake na kinywaji chake, aendelee tu kula na kunywa, kwa sababu Mwenyezi Mungu funga yake haikubali. Tumefahamiana vizuri eh? Nani huyo? Man lam yadaa qaula zur, amekuwa hakuacha kusema nini? Uongo. Kafunga lakini anasengenya, anasema uongo, anafitinisha tare. Basi huyu Mwenyezi Mungu hana shida ya funga yake tare, asijizuie na kula na kunywa bure. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo. Hadithi ametoa nani? Akhrajahu al-Bukhari. Wakala sallallahu alayhi wasallam, na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, as-sawmu junna, funga ni kinga. Funga ni nini? Kinga, kizuizi. Tumefahamiana. Fa idha kana yaumu sawmi ahadikum, siku itakapokuwa mtu amefanyaje? Amefunga, fala yarfuth wala yafsuq, tare asiporoje poroje ovyo ovyo, asifanyaje? Asiporoje ovyo ovyo. Na hii haimaanishi kwamba ikiwa hakufunga afanyeje? Aporoje. Porojo halitakikani bwana. Mtu akizungumza azungumze, kwa sababu kila anachokizungumza mtu kinafanyaje? Yusajjalu, kinaandikwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mtu hazungumzi jambo lolote isipokuwa kuna raqibun wa atid. Wanafanyaje? Wanaandika. Likiwa zuri linaandikwa upande wa kitu mazuri, na likiwa baya linaandikwa upande wa mabaya. Ile siku umefanya jambo kosa, ikisha ukaulizwa nani kafanya hivi, wajijua kama wewe ndio umefanya, ikisha ukakataa, sio mimi, sijafanya mimi. Malaika anafanyaje? Anaandika. Litaandikwa wapi hilo? Ndio katika upande gani? Wa kushoto. Itaandikwa katika upande wa mabaya yako tayari. Kwa hivyo hata kama utasalimika na bakora, narejea tena, hata kama utasalimika na nini? Na fimbo za mwalimu darasani au fimbo za mzazi wako nyumbani, tayari, hata ukasalimika nazo kutokana na ule uongo uliodanganya ule, lakini tayari lile limefanyaje? Limeshasajiliwa na malaika wa upande wa kushoto anaandika mabaya, lishasajiliwa. Siku ya siku utakwenda kufanyaje? Utakwenda kulikuta hili ulidanganya na ukasalimika na bakora huko duniani, au ukasalimika na adhabu huko duniani. Leo hakuna bakora hapa tayari, hakuna kusemwa hapa. Hapa kuna nini? Waliyadhi billah, kuna moto. Kuna nini? Moto. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa Kwa hivyo ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atidun, kuna malaika wawili wanafanyaje? Wanaandika. Vile vile aliposema kwamba fa idha kana yaumu saumi ahadikum, atakapokuwa mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, asiporoje. Hii ni kwa sababu asiharibu funga yake wakati amefanyaje? Amefunga. Anaweza akaporoja sana, we mwisho akasema uongo, funga yake ikafanyaje? Ikaharibika. Lakini tunazungumza tena kwamba hata ikiwa sio Ramadhani, hata kama hajafunga, hatakikani afanyaje? Aporoje au kusema uongo. Tumefahamiana vizuri eh? Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu mmoja ya maswahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hivi sisi kila tunachozungumza kinaandikwa, kila anachokizungumza mtu kinaandikwa, kinazingatiwa, kinahesabiwa, kinakusanywa, kinaorodheshwa? Mtume akasema, thaqalatka ummuka ya Muadh, thaqalatka ummuka ya Muadh, hivi watu watakwenda kumiminwa makundi kwa makundi siku ya Kiyama katika moto wa Jahannam, isipokuwa ni kutokana na yale yaliyochumwa kutokana na ndimi zao. Yaani watu siku ya Kiyama, waliyadhu billah, makundi kwa makundi watatupwa katika moto wa nini? Wa Jahannam, kutokana na makosa ya ndimi zao, kutokana na makosa ya ndimi zao. Kasema uongo, kafitinisha, kasengenya, tayari. Kwa hivyo ndio maana tukafundishwa kwamba tumdhukuru Allah kila wakati, ili ulimi uchume mema, uchume mema mingi, hasanati nyingi. Tayari ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani, khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan, tayari habibatani inda rahman, subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim. Kwa hivyo kila wakati akisema haya tayari manake anaandikiwa thawab, au la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, astaghfirullah, au kamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, badala ya kunyamaza kimya au ukaporoja. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo eh? Kwa hivyo fala yarfuth, asifanyeje? Asiporoje poroje, wala yafsukh, wala asifanye mambo ya ufiska tari, mambo ya maasi tari, wala yajhal, wala asifanye mambo ya kijinga jinga. Fa insabahu ahadun, ikiwa atatukanwa na mtu yoyote, kaja mtu kafanyaje? Kamtukana mwenzake, faliyakul inni mruu saim, hakika mimi ni mtu nimefunga, hakika mimi nimefunga. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii sio kwa Ramadhani tu, hata baada ya Ramadhani. Kaja mtu kakutukana, hautakikana wewe fanyaje? Umtukane, kwa sababu kutukana katika, kuna hadithi Mtume sasa anasema sababu almuslim fusukun wa qitaluhu kufrun, kumtukana Muislamu mwenzako ni ufiska na kumuua ni ukafiri. Kwa hivyo kutukana kwa Muislamu na sio kwa Muislamu hakutakikani. Tumefahamiana vizuri eh? Hakutakikani. Mwenyezi Mungu anasema wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, sema kuambia waja wangu waseme maneno yaliyo mazuri, yaliyo mazuri zaidi. Kutukana ni kuzuri? Kutukana ni kuzuri? Kutukana kuna tamkwa na nini? Si ulimi. Kwa hivyo wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waseme maneno yaliyo mazuri zaidi. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo haifai kumtukana Muislamu mwenzako, haifai kumtukana ndugu yako, haifai kutamka maneno machafu katika ulimi. Tumefahamiana vizuri eh? Haya, tunaendelea. Hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo fa idha sumta ya abdallah, fa idha sumta ya abdallah, wa idha sumti ya amatallah, utakapofunga ewe mja wa Mwenyezi Mungu, utakapofunga ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, faliyasum sam'uka, pia masikio yako yafanyaje? Yafunge. Utakapofunga na masikio yafanyaje? Yafunge. Vipi masikio yafunge? Yafunge, usisikilize ya haram, usisikilize miziki, usisikilize miziki. Kila ambacho kuwa ni haramu kukisikiliza Usisikilize. Tayari, sawa fi Ramadhan au fi ghairi Ramadhan. Faliyasum sam'uka, masikio yako yafanyaje? Nayo yafunge. Wabasaruka, na macho yako pia yafanyaje? Yafunge. Manake macho asiangalie ya haram. Tayari. Walisanuka, na ulimi ufunge. Tayari tushazungumza sana kuhusu ulimi huko nyuma, tumeshazungumza. Kwa hivyo ulimi pia fanyaje? Ufunge. Wa jamiu jawarihuk, na viungo vyako vote vifunge, viungo vyako vote vifunge. Wala yakun saumuka wa yaumu fitruka sawa, isiwe kufunga kwako siku ambayo wewe umefunga na siku ambazo kwa mtu hafungi za kawaida zikawa ni sawa sawa. Lazima kutofautiane, siku ambayo kwa mtu kafunga awe ni vengine kabisa, awe ni mwingine kabisa. Mfano mdogo tu, siku ambazo kwa wewe uko nyumbani, huendi sehemu, umetulia nyumbani, unakuwa na nguo zako za kawaida, kweli si kweli? Lakini siku wewe umepanga safari, unataka kusafiri, unasafiria na nguo zile unazoweza kuvaa ndani ya nyumba, hata unatoka na nguo, akikuona tu mtu anajua huyu mtu leo anakwenda sehemu. Tumefanya vizuri. Kwa hivyo ni lazima Ramadhani mtu akikuona ajue kweli wewe umefanyaje, umefunga. Kwa hivyo kuwe na tofauti baina ya Ramadhani wa ghairi Ramadhani. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo hilo ni la kwanza ambalo kuwa linapaswa kuzingatiwa katika mwezi wa Ramadhani. Afdalul amali katika shahru Ramadhani, ya kwanza ni nini? Funga. Na vipi funga inakuwa? Ni kama tulivyoeleza. Jambo la pili biidhnillahi taala, tutalizungumza kwa ufupi, tusirefushe muda. Qala sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhanan imanan wahtisaba. Kwa hivyo jambo la pili katika amali bora katika mwezi wa Ramadhani au miongoni mwa amali bora katika mwezi wa Ramadhani ni kusimama katika mwezi wa Ramadhani kwa ibada, kusimama katika mwezi wa Ramadhani kwa ibada, ibada mbalimbali, tari qiraatul Qur'an, swala, tumefahamiana vizuri, dhikri, zote ni ibada tayari. Kwa hivyo utakaposimama katika mwezi wa Ramadhani ukaswali swala yako ya tarawih, ukasoma Qur'an, ukamdhukuru Allah, ukaleta ukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man kama Ramadhana, Mtume anasema mwenye kusimama mwezi wa Ramadhani kwa ibada akiwa na iman, kama tulivyozungumza kule, man sama Ramadhanan imanan. Kwa hivyo man kama Ramadhanan imanan, mwenye kusimama katika mwezi wa Ramadhani kwa ibada akiwa na imani thabiti analolifanya kwamba analifanya kwamba Mungu ndo amefanyaje, amemwamuru. Tumefahamiana. Wahtisaban, na anachokifanya akatarajia ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Kwa hivyo ofa ya pili katika mwezi wa Ramadhani ya kusamehewa nini? Dhambi. Ya kwanza, man sama imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Ofa ya pili, man kama Ramadhana, mwenye kusimama Ramadhani kwa ibada, tarawehe ikawa haikupita mina tari, kila siku unaswali tarawehe lillahi ta'ala, tari unasoma Qur'an usiku utakapoamka kutasahar, kupata daku, ukapata rakaa mbili nne, tari ukaomba istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tari huku unataraji ujira kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi madhambi yako atafanyaje? Yatasamehewa. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo eh? Wakad kana qiyamu al-laili da'aba an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa kusimama usiku ni jambo ambalo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanyaje? Amelizoea. Alikuwa haachi kusimama usiku Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ibada, alikuwa haachi kusimama usiku kwa ibada. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila. Anaambiwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayyuhal muzammil, uliojigubika maguo ukajifunika, qumil layla illa, Simama usiku isipokuwa kidogo tu, yani muda mwingi usiku afanyaje? Asimame kwa ibada. Kumi laila illa nisfahu, nusu yake, au inqus minhu qalila, au punguza kidogo, au zida alaihi warattilil qur'ana tartila. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haachi kusimama usiku. Tayari. Qalat Aisha radhiyallahu anha, tumefahamiana vile vile masahaba wake, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa usiku hauwapiti kufanya ibada. Sio sisi leo tunakesa kwa misalsalati, tunakesa kwa sijui kitu gani, tunakesa kwa jambo fulani tayari, kisha mtu analala, tunashindwa hata kuswali raka mbili usiku. Kwa kweli tunafanya sio sahihi. Tayari anayetafuta akhera, tayari anayetafuta akhera, anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi ajiwekee nidhamu ya kufanya ibada usiku. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyaje? Atuwafikishe. Tumwombe Allah atuwafikishe, atupe taufiki ya kusimama usiku. Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema tayari, qalat Aisha radhiallahu anha, la tadaa qiyama al-laili, usiache kusimama usiku, usiache kusimama usiku, japo ukaswali rakaa mbili, japo ukaswali rakaa nne, ukaleta istighfari 100, kisha ukafanyaje? Ukarudi ukalala, lakini umeshafanyaje? Umeshasimama usiku. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa la yadauhu, alikuwa haachi kusimama usiku, alikuwa haachi kusimama usiku. Wa kana idha marida, anasema Bibi Aisha, alikuwa Mtume akiumwa au kasal au akahisi kidogo uvivu uvivu, swalla qaida, alikuwa akiswali kwa kukaa kitako, sio analala, anaswali kwa kukaa kitako. Wa kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na alikuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yusalli min al-layli, anaswali usiku, ma shaa, anapojaliwa kuswali, hatta idha kana nisfa al-layli, hatta idha kana nisfa al-layli, mpaka ikifikia nusu ya usiku, aiqadha ahlahu lis-sala, anawaamsha watu wake kuswali. Umar anaswali usiku mpaka ikifikia nusu ya usiku, anawaamsha watu wake. Watu wake ni nani? Mke wake, watoto wake. Tayari wanafanyaje? Wanaswali. Na Mwenyezi Mungu anasema kwa kupitia lisani Nabiiullah Ismail alayhi salam, waamur ahlaka bisalati wa kana ya'muru ahlahu bisalati wazakati wa kana inda rabbih mardhiya. Alikuwa Nabii Allah Ismail akiwaamrisha watu wake kufanyaje? Kuswali na kutoa zaka. Pia katika aya nyingine anasema waamur ahlaka bisalati, waamrishe watu wako kufanyaje? Kufanyaje? Kuswali. Kwa hivyo jambo la swala ama jambo la kusimama usiku ni jambo ambalo kuwa tunahitaji tulifanyie mazoezi, tulifanyie mazoezi. Kwa hivyo Umar radhiallahu anhu alikuwa akisimama usiku mpaka ikifika nusu ya usiku, aikadha ahlahu, anaamsha watu wake lisalati, kwa kuswali. Thumma yakulu lahum, ikisha anasema kuambia as-sala as-sala, swala swala. Wayatlu hadhihi al-aya, anaisoma aya hii hapa, waamur ahlaka bis-sala, na waamrishe watu wako kufanyaje? Kuswali. Wastabir alaiha, nafanya subra juu yake. La nas'aluka rizqa, hatukuombi sisi riziki, hakutaki riziki kwa sisi. Nahnu narzuquka, sisi nakuruzuku. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho mema ni kwa wale walio wacha Mungu. Wal aqibatu littaqwa. Tumefanya vizuri eh? Kwa hiyo tunapokuamrisha wewe kuswali na tukakusimamia, usione ni mimi, bali Mwenyezi Mungu anatuamrisha tufanye hivyo. Tayari, waamur ahlaka biswala, amrisha watu wako kuswali. Tumefahamiana vizuri? Mmefahamu vizuri? Sio mimi wala sio mama, wa innama Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kaniumba mimi akamuumba na mama yenu na akakuumbeni na nyinyi, ndio anatuamrisha tukusimamieni juu ya swala zima la nini? La swala. Wa kana Ibnu Umar, na alikuwa Ibnu Umar. Ibnu Umar ni mtoto wa nani? Umar. Angalia, tumezungumza kidogo hapo kuhusiana na nani? Umar mwenyewe, babangwa. Sasa mtoto wake, na sisi tukapata mtoto akawa yuko mfano kama hivyo, anawasimamia ndugu zake kuswali, tayari ni jambo la kheri, ni jambo zuri. Wa kana Ibnu Umar, alikuwa Ibnu Umar mtoto wa Umar, yakrau hadhihi alaya, anasoma aya hii, Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi, yule amekuwa anasimama usiku kwa ibada, anasimama usiku kwa ibada, kwa kufanya ibada mbalimbali, sajidan wa qaima, hali ya kuwa na sujudu, hali ya kuwa anasimama kwa kuswali. Yahdharu al-akhirata, anayehadhari au akhira, anayehadhari nini? Akhira, anaiogopa akhira. Lakini vile vile wayarju rahmata rabbihi, anataraji rehma za nani? Za Mola wake. Qala, akasema dhaka Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, huyo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Qala Ibn Hatim, amesema, yani anasema Ibn Hatim, wa inma qala Ibn Umar dhalika, amesema Ibn Umar dhalika likathrati salati amiri almu'minina, kwa wingi wa swala alikuwa akiswali amiri almu'minina Uthmana billaili. Uthman alikuwa akiswali sana usiku, nani khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa usiku akiswali sana, wa qiraatihi, na akisoma sana Qur'ani, hata annahu rubama qaraa alqur'ana fi rak'a. Inasemekana ni wallahu a'lam kwamba akisoma Qur'ani mzima katika raka moja. Wallahu a'lam bisihhati almaqal, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi usahihi wa hichi kilichosemwa. Tumefahamiana vizuri eh? Tumefahamiana vizuri, lakini inaonyesha kwamba walikuwa usiku akisimama sana kwa ibada. Inaonyesha usiku akisimama sana kwa nini? Kwa ibada. Haya, tumalizie. Wa an Alqama bin Qais qal bittu ma Abdullah bin Mas'ud, anasema Alqama, nililala mimi pamoja na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu lailatan, usiku, miongoni mwa usiku. Faqama awwala al-layli, akasimama nani huyo? Abdullah bin Mas'ud akasimama mwanzo wa usiku, mwanzo wa usiku. Abdullah bin Mas'ud akasimama mwanzo wa usiku. Thumma qama, akasimama, yusalli, akawa na swali. Fakana yaqra'u, akawa anasoma qira'ata al-imam, kisomo kama cha imamu fil masjid, yurattil, anasoma vizuri. Wala yarji yasma'u man hawlahu wala yarji sautahu hatta lam yabqa min al-ghalas illa kama baina al-maghrib illa ila al-insiraf minha thumma autara. Manake alikuwa anaswali tayari mwanzo usiku amesimama, anasimama kwa ibada, anaswali, anasoma Qur'ani vizuri, tumefahamiana vizuri, mpaka ikabakia muda mfupi tena kukaribia nini? Asubuhi, akaswali swala ya nini? Ya witri, akaswali swala ya witri. Kwa hivyo hadithi hizi na haya tuliyosoma yote haya tumefahamiana vizuri, yanaonesha umuhimu wa kusimama usiku. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo yambaghi laka akhi muslim, inakupasa kwako wewe ndugu yangu Muislamu, kwangu mimi, kwako wewe, antukmila tarawiha, uikamilishe swala ya tarawih. Usiswali kiamu moja ukatoka ukakimbia. Kuna watu wanaswali kiamu moja tu, raka nne za mwanzo wanatoka misikitini wanakimbia. Wanakwenda wapi? Hawajulikani. Wanakwenda kwa kwenye baraza wanazungumza, wanakwenda kwenye ma TV, wanakwenda hapa. Yani mtu anaona tabu nusu saa 40 dakika kukaa katika nini? Ibada. Wakati wenzetu waliotangulia hao usiku wa kucha mtu anaosimamisha kwa nini? Anahuisha kwa nini? Kwa ibada. Kwa hivyo usione tabu kukamilisha tarawehe pamoja na imam, hata tuktaba fil qaimina, mpaka uandikwe miongoni mwa waliosimama usiku. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ma imamihi hatta yansarifa kutiba lahu qiyama laila, atakayesimama na imamu wake mpaka imamu akaondoka ataandikiwa kisimamo cha usiku, ataandikiwa kisimamo cha usiku. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atupe taufiki ya kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani, atupe taufiki ya kusimama ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani, atakabalie ibada zetu, atakabalie funga zetu, atujalie kikao chetu hichi tulichokaa ni kikao mubarakan, kikao ambacho kwa kimeshuhudiwa na malaika, kikao ambacho kuwa kitakuwa ni nuru ala nuru yaum alqiyama. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.